Ndani ya uwanja wa mpira wa miguu, historia nyingi sana zimeandikwa. Machozi, furaha, kufeli na kushinda, vyote vimerekodiwa katika akili za watazamaji. Mabilioni ya watu duniani kote wanafuatilia na wanamichezo milioni 150 wameajiriwa. Lakini kuna stori ya mtu mmoja tu ambaye amepata umaarufu ndani ya uwanja wa mpira wa miguu, lakini hakucheza mpira. Anadaiwa kuwa mtu anayeogopwa na kuheshimika sana katika nafasi aliyokuwa nayo, na si mwingine ni refa Pierluigi Collina, na katika baadhi ya sehemu nchini Tanzania wanamtambua kama macho ya paka. Hata kama wewe sio mpenzi wa mpira wa miguu, nina imani umeshawahi kumuona refa huyu. Sura yake ni moja ya sura maarufu zaidi duniani kutokea viwanja vya mpira. Na katika video hii, wacha tutazame kila jambo linalomhusu. Bongo Fasta tunaielekeza video hii moja kwa moja kwa mtazamaji wetu Fantastic William. Kwa wale wanaohitaji kutuma maombi ya video, tafadhali ni follow kupitia Instagram kama Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Hakuna kificho kuwa unapozungumzia marefa wakubwa na wanaofahamika zaidi duniani, huwezi kumsahau Pierluigi Collina. Sura yake ya kutisha inadaiwa kufahamika zaidi na iliwaogopesha hata wachezaji jeuri waliowahi kukutana naye uwanjani. Macho yake yanadaiwa kutenda kwa haki sana, na matukio machache sana yaliwahi kufanikiwa kupita bila macho hayo kuyanasa. Refa huyu anafahamika pia kwa kukusanya tuzo nyingi sana kutokana na kazi yake. Pierluigi Collina alizaliwa huko Bologna, Italy tarehe 13 Februari mwaka 1960, hivyo mpaka sasa ana umri wa miaka 62. Kama ilivyo kwa watoto wengi wa Italy miaka hiyo, alianza kupenda mpira wa miguu mapema sana, lakini tofauti yake kubwa ilikuwa ni akili za darasani. Collina alikuwa akifanya vizuri sana darasani. Wakati vijana wengi walikuwa wakiweka umakini mdogo katika masomo kwa sababu waliwekeza katika mpira wa miguu, Collina hakufanya hivyo, kwani yeye alibalance vyote. Akiwa teenager, Collina alikuwa kwenye timu fulani ya chini akicheza nafasi ya center back, lakini kama nilivyokueleza, jamaa alikuwa na akili na aliishi katika uhalisia sana. Alijua wazi kutokana na uwezo alionao uwanjani hawezi kutoboa katika soka kama mchezaji maarufu. Hivyo mwaka 1977 akiwa na miaka 17 tu akashawishika kulitumikia soka katika nafasi ya urefa. Collina ambaye mpaka sasa tumejua alikuwa John Kisomo, aliingia darasani kusomea ukocha na hakukosea, kwani licha ya kusomea, jamaa alikuwa na kipaji cha urefa cha kipekee sana. Ndani ya miaka mitatu tu tayari alikuwa kocha pendwa katika ligi ndogo ndogo huko Italy. Baadaye alienda jeshini kwa mujibu wa sheria kama ilivyo kwa vijana wengine wa Italy miaka hiyo. Mwaka 1988 akapata shavu la kuwa refa katika ligi ya daraja la tatu, yani Serie CA na Serie C2. Baada ya misimu mitatu akapandishwa cheo na kuwa refa katika ligi daraja la kwanza Italy, Serie B na Serie A. Refa huyu alikuwa na uwezo mkubwa sana awapo uwanjani, lakini si hilo tu lililomfanya afahamike. Hapo mwanzo nimekueleza kuwa mwonekano wake wa sura makini ya mtu mwenye upara wakati wote unabaki kuwa maarufu zaidi duniani. Si upara tu, ukimtazama refa huyu kwa karibu utagundua hana nywele yoyote usoni, sio ndevu wala nyusi. Hili linafanya mwonekano wake kuwa wa kipekee sana, pengine hata mtu mwingine anaweza kutaka kumwiga, lakini sivyo ilivyo, kwani refa huyu alipata mwonekano huo kwa sababu ya ugonjwa unaoitwa alopecia, ugonjwa unaosababisha nywele kutoka hasa kichwani. Lakini kwa Collina, nywele za mwili mzima ziliondoka. Kutokana na mwonekano huo, alipewa jina la utani la Kojak, wakimfananisha na mwigizaji Telly Savalas aliyeigiza katika tamthilia maarufu ya Kojak iliyoruka hewani kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 1978. Akiendelea na kazi yake ya urefa, John Kisomo huyu aliendelea na masomo kama kawaida. Alikuwa akisoma chuo kikuu cha Bologna ambako alihitimu mwaka 1984 akiwa na shahada ya uchumi.
Mwaka 1995 Collina alikuwa refa katika mechi ya 43 za Serie A huko Italy. Hii ilimpa kuonyesha uwezo wake mbele ya macho ya vigogo wa FIFA ambao rasmi walimweka katika orodha ya marefa wao. Mwaka 1966 akapewa kazi ya kuwa refa katika mechi tano katika mashindano ya Olimpiki ya mwaka huo, ikiwemo mechi ya fainali ambapo Argentina na Nigeria walichuana na Nigeria wakachukua medali ya dhahabu na kuwa timu ya kwanza ya Kiafrika kushinda medali katika mashindano hayo. Ubora wa refa huyu katika mchezo wa soka ukathibitika zaidi katika mechi ya fainali ya UEFA ya mwaka 1999 ambapo Manchester United walikuwa wakicheza na Bayern Munich. Collina anadai kuwa hii ndiyo mechi anayoikumbuka zaidi. Kwa maneno yake anasema, "Nitaikumbuka mechi hii kwa sababu kadhaa. Kwanza, mwitikio wa mashabiki wa Manchester walipofunga goli ilikuwa ni sauti ya kushangaza, ni kama simba ungurumae. Lakini pia mwitikio wa wachezaji wa Bayern Munich walipokuwa wakishindwa uwanjani, kulikuwa na mchanganyiko wa furaha na huzuni. Ile huzuni katika macho ya Lothar Matthaus alipoliona kombe, vyote havisahauliki." Mwaka 2002 Collina alikuwa juu ya kilele cha umaarufu baada ya kuwa refa katika fainali za FIFA za kombe la dunia ambapo Brazil walichuana na Ujerumani. Kabla ya mechi hiyo, golikipa wa Ujerumani aliyeitwa Oliver Kahn alisema Collina ni kocha mzuri ila haleti bahati nzuri. Golikipa huyu alisema hayo kwani mechi mbili za nyuma walizocheza Collina akiwa refa, timu yao ilifungwa. Sasa walipokutana katika fainali hizi za kombe la dunia, timu yao ikapigwa tena na Brazil wakachukua kombe. Shirikisho la mpira wa miguu nchini Italy waliwahi kubadilisha katiba yao na kuongeza umri wa refa kustaafu mpaka miaka 46 ili tu Collina awepo uwanjani kwa misimu ijayo. Lakini baadaye mwaka 2005 kulikuja tokea mgogoro kati ya Collina na uongozi huo baada ya refa huyo kusaini mikataba ya matangazo ya biashara ya makampuni, mikataba ambayo ilidaiwa kuleta mgongano wa kibiashara kati ya shirikisho na makampuni hayo. Kutokana na hilo, Collina akaandika barua ya kustaafu. Japokuwa chama cha marefa kilikataa kupokea barua yake, lakini alisisitiza. Na mwaka huo huo alikuwa refa katika mechi ya Everton na Villarreal, lakini baada ya mechi kuisha akatangaza kustaafu. Collina anafahamika sana kwa matukio mengi uwanjani, kwani alikuwa akisimamia sheria na haki, na wakati mwingine alikuwa akitumia uzoefu wake wa kijeshi kuwaweka kwenye mstari wachezaji walioleta jeuri na ujuaji. Anadaiwa kutoangalia ukubwa wa jina la mchezaji wala kupendelea timu husika. Kocha huyu anafahamika sana nchini Uturuki, kwani kwao ni alama ya bahati, na hii ni kwa sababu hakuna timu yoyote ya Uturuki, iwe ni timu ya taifa au klabu, iliyowahi kushindwa Collina akiwa refa. Collina aliweka rekodi kadhaa ikiwemo kuchukua tuzo za IFFHS nafasi ya kocha bora kwa miaka 6 mfululizo. Akachukua tuzo ya refa wa mwaka katika ligi ya Serie A kwa mara 7 tofauti. Collina pia alikuwa refa wa kwanza duniani sura yake kutumika katika cover la game la mpira wa miguu la Pro Evolution 3 na 4. Collina anadaiwa kuwa refa wa pekee ambaye mchezaji aliomba wabadilishane jezi baada ya mechi kuisha, na mchezaji mwenyewe ni David Beckham. Collina alioa mwaka 1988 na mkewe anaitwa Gianna na wana watoto wawili wa kike. Tangu mwaka 2010 amekuwa mkuu wa marefa katika shirikisho la mpira wa miguu Ukraine, japokuwa wamekuwa wakimlaumu kwani hutumia muda mchache sana nchini humo na amedaiwa kufumbia macho rushwa zinazoendelea katika shirikisho hilo. Na hivi sasa anafanya kazi katika kamati ya marefa wa UEFA wakiangalia marefa wanaochipukia na utendaji wao wa kazi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.